Wasiwasi, una mimba?
Why is it? Do you have pregnancy?
Miezi mingapi?
6.
Miezi 6.
6 months.
Usiogope, si ulibeba?
Fear not, you get it yourself.
Ulibeba. Tayari wewe nenda.
Already go.
Naishie.
I see.
Naona mambo matatu.
I see three things.
Kwanza Mungu ananiambia niombee uzao.
But God is telling me to pray for your generation.
Kwa sababu uzao una shida.
Because generation of problem.
Kuna mtoto anaitwa Brai.
There's a son called Brian.
Naitwa Beatrice.
Beatrice. Yes. Beatrice.
Beatrice.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Where is he?
Kuna mwanamke unaitwa Beatrice, umetajwa hapa.
There is someone here, your name is Beatrice, and you're here.
Namuona mtoto anaitwa Frenki.
And I see a son called Frank.
Unajua sisi tunaenda, usije ukasema tunababaisha maisha.
Don't say that you always in life.
Frenki ni nani wako?
Who is Frank to you?
Mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza. Unatokea wapi?
Natokea Sinoni.
Mara yako ngapi kufika hapa?
Mara yangu ya tatu.
Mara yako ya tatu. Wakati huyu anamtaja Beatrice, Roho wa Mungu akanileta pia na kwako.
What is listening, Beatrice brought me to you.
Akanionyesha Frenki.
I said to me Frank.
Na Frenki amefunguliwa.
And Frank is delivered now.
Amina.
Na Beatrice amefunguliwa.
And Beatrice is delivered.
Hakuna operation itakupata.
Amina.
No operation shall get you.
Amina.
Kwa sababu naona kuna hali fulani unapitia.
Because there is a certain situation you're passing through.
Ndio.
Lakini hiyo hali imefika mwisho.
But the situation have reached to the final.
Alafu wakati naomba, kuna kijana mwingine huko hapa.
The time has prayed. There is another youth here.
Ninaona self kubwa sana.
I see a great self.
Naona self kubwa.
I see a great self.
Na naona unapewa hii self.
And I see you are given this self.
Kuna kijana anaitwa Bariki.
There is a man, your name is Blessed.
Kuna kijana anaitwa Bariki.
There is a man, your name is Blessed.
Ni yupi?
Who is that one?
Ni wewe?
Are you?
Mm-mm.
No.
Self.
You are given a self.
Naona self.
I see the self.
Unafanya kazi gani?
What are you doing?
Ndio kupaua.
Fundi wa kupaua eh?
Ndio.
Yes, naona self unapewa.
Yeah, oh, prophesy, man of God.
Unapewa self.
You are given a self.
Alafu hii self unaiona Bonisite.
And I did this in Bonse.
Ah.
Eh?
Ya kupaua.
Eh?
Iko Intel.
Eh?
Intel.
Intel nini?
Iko pale mkono.
Eh?
Barabara ya mkono.
Nini?
Hiyo seli
Eh, imefanyaje?
ya kupaua.
Umeshaanza?
Bado.
Eh.
Iko mbioni.
Iko mbioni.
Ndio.
Mbona mimi naiona Bonisite?
Why am I seeing Bonse?
Bonsi nyumbani.
Eh?
Nakaa nyumbani hapo Bonsi.
Ndio hapo kuna self nyingine.
Prophesy, man of God.
Eh?
Sana.
Unasikia joto?
You feel hot.
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Pokea hiyo baraka katika jina la Yesu.
Receive such blessing in Jesus' name.
Nimekuombea, nimekataa operation.
I pray to you and I rejected surgery.
Naishie.
I see.
Geuke furaha.
Turn to be joy.
Na mtoto wako ageuke furaha.
And let your child turn to joy.
Frenki hatakutesa.
Frank will not make you struggle.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. Unaitwa nani?
Completed with you. What's your name?
Jennifer. Jennifer nani?
Jennifer Mtalika.
Mtalita.
Mtalika.
Mtarika.
Mtalika.
Mtarika. Oh, umelogwa.
You are wished, mother.
Mimi nakwambia umelogwa.
I'm telling you, you are wished.
Kwa sababu namuona kwanza, naona mtoto anaitwa Anet.
I see a daughter called Janet.
Mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Eh?
Mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Anet.
Oh, prophesy, man of God.
Kwa sababu ampigi makofi siendelee.
Because I'm not clapping, whenever I continues.
Aha. Namuona Aneti.
I see her name.
Ndio.
Yuko wapi?
Where is her?
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Is in Mwanza.
Ndio.
Mama, ninaonyeshwa banda la kuku.
Mother, I'm shown this one of the chickens,
Ndio.
Alafu wale kuku wamekaushwa.
and all the hens are dried.
Ilikuwa hivyo.
Ilikuwaje?
How was it?
Niliweka kuku alafu kuku akaisha kufa.
Wakaisha. Yaani wewe ulikuwa mfugaji.
You are well good pastor.
Ndio.
Naona kuku paka 1000.
And I see 3,000 hens,
Ndio.
Lakini wale kuku walikaushwa.
but all of them were dried.
Kweli.
Uliwahi kuwa na kuku 1000 wewe?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wako wapi saizi?
Prophesy, man of God. Where are they now?
Sina chochote.
Una kuku wangapi?
Sina kuku.
How many hens do you have?
Kwa nini?
Why?
Waliisha hivi hivi.
Kuna kitu kilifanyika.
Something has been done over there.
Leo hii kula yako ni shida.
Today, your eating is difficult.
Sana.
Huyo Anet ambaye yuko Mwanza anatamani kukusaidia,
Another is in Mwanza now. Wish even to help you.
Ndio, amemaliza kusoma lakini hajapata kazi.
lakini bado haoni mlango.
But still, you don't see
Ndio.
Na ninapoongea hapa
that door. And as I speak here,
Ndio.
ninamsaidia Aneti
I help Aneth now.
Amen.
apate kazi katika jina la Yesu.
Let her get her job in the mighty name of Jesus.
Amen.
Apate kazi katika jina la Yesu.
Let her get her job in
Amen.
Apate kazi katika jina la Yesu.
Jesus' name. Let her get in the name of Jesus.
Unaposema amina na wewe upokee kazi.
And you say amen, and you may receive a job.
Sasa wameua kila kitu chako mami.
Now, they murdered it and everything.
Ndio.
Naona unatoa machozi.
Hata mtoto wangu wa kwanza wa kiume naye hana kazi.
I see you are giving tears.
Mtoto wangu wa kwanza wa kiume hana kazi. Pia amesoma.
Amesoma.
Na mwingine watatu hana kazi pia amesoma diploma.
Amesomea nini wa kwanza?
Wa kwanza alisomea mambo ya internet na kompyuta pamoja na mambo ya takwimu ya taifa pamoja na dereva. Alisoma chuo cha usafirishaji Dar es Salaam.
Wa pili?
Wa pili ndio huyo Aneti, amesomea clinical medicine, ni tabibu.
Mtabibu daktari.
Watatu yuko Dodoma, amesomea chuo cha mipango, mambo ya utendaji. Hawana kazi wote.
Hawana kazi. Hiyo vita ilianza kwenye kuku.
That war began from your hands.
Maana wewe ulikuwa umetumia hao kuku kusomesha watoto.
Because you sold some of them to educate your children.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulitumia gharama. Angalia, hakuna mtu wa kumsemea.
Use the cost. Look at this. Nobody to speak for you.
Hakuna mtu wa kumtetea.
Nobody to fight for her.
Janet.
Janet.
Are you Janet? Hii machozi imefika juu.
These tears have reached to the heaven.
Umenyosha mikono.
You stretch your hands.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus.
Chochote kibaya kilichofanyika juu ya huyu mwanamke, wakafunga biashara, wakaua kuku, leo nakataa.
Anything that is evil that has been done upon this woman, and business, and killed the hands. Today I reject the child in Dodoma, in Mwanza, in Dar es Salaam, Let them get a work.
Mtoto aliyopo Dodoma, aliyopo Mwanza, aliyopo Dar es Salaam, wakapate kazi. Mwezi huu wa saba usiishe, watoto wako waitwe.
This month of July, let not end. Your children called.
Watoto wako waitwe.
Let your children be called.
Mahali walifanya interview, wameitwa.
The place they made an interview, they are called.
Hautolia tena.
You look at again.
Inauma.
It's painful.
Angalia mama analia.
Look, the woman, the mother is crying.
Kwa sababu amesomesha.
Because educated the children.
Alikuwa na biashara.
Was having a business.
Alikuwa na mwelekeo.
Was having direction.
Lakini leo kula ni shida.
But today her eating is difficult.
Na wale uliowabeba wakusaidie, adui amewafunga.
And those who care to help you, the enemy blocked them.
Yoyote ulioko hapa, kuanzia sasa, kila uchawi uka expire.
Anybody you're here, from now, any witchcraft, let it go expiring.